Let me be honest about what has been going.
Tell me you can't see the pattern. Okay. Aya. Now check here. Okay? Check here. Check the background. Check the kinds of cloth. Okay? Check the kind of cloth. Check the way this boy looks. He's thin. His eyes, the sockets are sunken. Good, you say thank you. Achana mambo nasikiza. It's not important.
Kama mwenyewe sikusikia kusikia na hii ningesikia surely.
Sema thank you. Thank you. Eh? Usi explain sana my friend. Utakosana na mtu. Unajua mtu mjinga unamwambiaga kitu anaanza kushika ma feelings. Ni kama unarudia, yani anajifanya ameelewa. Sasa utashinda ukiniambia, ah, si nimesikia. Ukimuuliza umesikia nini? Anakasirika. Sisi tumemaliza math. Ah? Wenye wameelewa wameelewa. Okay? Wenye wameelewa wameelewa. Kama hujaelewa hapa. Okay, hesabu za haraka. Hesabu za haraka. Kuna huyu shoga alikuja. Okay? Kuna huyu shoga amekuja kwa media. Amesema the total amount yenye Chira alikuwa anafaa kureceive sababu ya ile gay dance, alikuwa aenda dance juu kwa magays huko afanye nini? Which Chira kwa video zake ana acknowledge, I am happy that that shit took place or it happened. That was waliona anaweza zunguka kwa floor akionyeshana kunyi akijipiga mafinga. Okay? Then kuna watu wanataka aende akado that exactly. If you know of a musician called Bill Nass, Bill Nass does that exactly and they get paid so much money to do what they do. Nani anajua Bill Nass hapa? Maybe I'm talking to just Vicky, wacha kunijazia comment section na grab. Vicky, tafadhali, I'm talking to people. Acha kunijazia comment section na grab, grab, grab. We don't grab here anything. That's why they are not grabbing you. You should understand that. You know Bill Nass, right? You know the kind of songs that that young man does. He's almost the age of anaitwa Lil Nas or Lil Nas. Huyo kijana mwenye ana dancing na shetani akitwerk.
Yangu Lil Nas.
Lil Nas. Oh, sio Bill Nass, Lil Nas. Thank you. Ah, mafans wangu. Mafans mimi nawapenda wote. The good thing, net inasumbua kwa nini? Niko poa ama bado na hangang? Oh, niko sawa. Lil Nas, okay? So, anafanyanga the same thing. And since Chira was willing to go naked, unajua Lil Nas anavaa manguo za madema, anajifanya demdemo hapo, anajifanya kona mimba. Yaani hiyo ni kumkejeli Mungu. But since Chira was willing to sell the soul for 22 million, na that's why mulisikia kijana akisema, I worship the devil. Akia nani, I worship the devil. Did you watch that video? No, did you watch that video? That is what you get. You have to pronounce publicly that you acknowledge the devil as your sole God. You have to do that publicly for that reward. Did Chira do? Yes, he did. Bro, changamka hapo, changamka hapo. Niko sure. Yes, he did. Una get? Did Chira acknowledge in public that he does worship the devil? Hizi sio zile, hizi sio zile, si ndio? Hao watu ni korofi sana.
Hizi vitu ziko sawa.
Ziko poa lakini sio zile.
Wetu
Watu ni wakora.
Anaenda kununua Kimasai, Masai ni vitu mbaya.
Unanielewa? Sio Masai, Masai ana.
Masai sio vitu mbaya.
So, Chira acknowledges that he does worship the devil. And then in his note, again, Chira says this: even if I get the money, will I ever achieve true happiness? Will I still Feel this lonely? Will I still feel lonely? The luxurious car, fancy mansion and vacations to Malaka, Maloko, Malukulaka. So the boy acknowledges this. Okay? Twende polepole mwanangu, jamani, twende polepole usije ukaniumiza roho. Ehe, hapo. And then mzungu. We know very well. America ni pali, allow me to speak in Swahili on this. Ni pali penye hawa watu wanakuwa embraced sana, watu anti-Christ, wale watu wanaabudu mashetani, wale watu wanafanya yani vitu vingi tu vya mnawajua wanangu, jamani, naomba mnisamee, mnaelewa? Ndio wanafanya hizi vitu. So 22 million was I sold my soul to the devil and I'm willing to do anything to acknowledge my God because he has made me rich. Because the Bible clearly states again, I told you guys, life is spiritual. Tunungunungu, to flower girls, to babati, tafadhali muelewe hapa. This one is for everyone, including me. Life is very spiritual. And whatever you pronounce, okay? Whatever you pronounce is what you are. The tongue is very powerful. Unanielewa? So the boy acknowledges Mungu wake mwenye apparently anampatia 22M. To do what? To do that which the devil needs him to do. And what is that? To mislead a generation of his age. That's why Lil Nas akiimba zile vitu, have you ever noticed? Guys, those who are watching Lil Nas, I didn't know his name because I didn't watch to know him or to like the music. I watched to learn and share information with you guys. You know, I've told you, watching 800 videos to just get information, it's not easy. Okay? So this Lil Nas, what he does is to embrace, oh, mwanaume anaweza kuwa na mimba. That is, yani ni kama kuridicule Mungu, ni kama kumtukana Mungu na maumbile ya ulimwengu, yani everything. So through his music, you will find even though he's doing dirty, you are still hanging to watch. Akaka jinga kagraba kasikiangi. Karo Katinda, atufanyangi mambo za graba hapa. Right now niko poa. Have you noticed? Angalia kajinga kingine kanasema conspiracy theories. Buda, niliwaambia kuna watoto wengine wakizaliwa mama wao wanaangalianga wanasema nonsense. You are in that category. Okay? Kama unaona ni conspiracy. Wase, have you noticed even though you will not like what Lil Nas is, you will still watch until the end. Yes, I got M-Pesa. Ooh, wow. Hiyo lazima niweke haraka sana. I got M-Pesa. Unauliza kama you got M-Pesa? Umetuma? Huyo anakuwaga mtu wangu huwa ananisupport sana. Umetuma ama bado? Ama unauliza kama niko na M-Pesa namba? Guys, net yangu iko poa. Kuna mwingine hapa anasema anachukua. Oh, thank you. It will come, it will come. Ati unachukua sadaka. Wacha nikuimbie. Toweni sadaka, toweni sadaka, toweni sadaka kwa upendo wa Mungu, toa ulicho nacho kwa upendo wa Mungu, toa. Ooh. Aendelea kupokea sadaka. Are you understanding, guys? So mpaka unajiuliza, we toka. Kuna wimbo mbili za mashetani. Hiyo wimbo hautataka kuwatch, but trust me, you will watch until the end. Kuna hiyo wimbo imeimbwa na aka kasichana kalikuwa initiated recently, kanaitwa hii run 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 you better run run run.
Ashan
Ashansia, sijui Ashan what?
Ashansia.
I don't want see your face again. Na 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 na. I don't know handi nwanyanga matuma. Yani anaimba tu vitu kama hizo. Run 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 run. You better run run run. Matuma na makanda. Where is the song?
Naitangwa.
Listen. What did the boy say next?
You will never have a good storyteller like Truth Watchdog, by the way. You will never. You will never. Please tell my haters never. Tell my haters never. Ona kingine hapa. Kuja nikupe uache nyege mingi. Nilikwambia wewe kibwenye yako inakaa sura mbaya, hata heri ndovu. Ikijikunia bado the ndovu is good. Kibwenye yako inakaa sura mbaya. Nyege zangu acha nikufe nazo. It's better I die. Tell them you will never be a good storyteller like Truth Watchdog. Because these videos, guys, I watched 800 videos. Now listen to this. We, wacha kucheka sana. Stop laughing so much. Okay? Don't laugh so much. You laugh a little bit. Then we continue. When you put there a lot of smiling emojis, it is too much. Just, okay, like that. Yeah, can you try that? One smile. Yeah, good. Lauren May, good. That one. Very good. Not so many. Uh-uh. We do not have time. You will miss the point. You will miss the point. A little bit of entertainment and then we go back to the point. Okay? So don't laugh. No. Umeosha. Daughter of Zion, listen, not just good. Now listen. So after Chira crying to God and God doesn't answer. In fact, God serves him with bitterness, serves him with hate. Chira realizes there is life on earth if you only pronounce this.
Aki me, I'm a demon. Aki wala, I worship the devil. For real, I worship the devil. Aki, for real, I worship the devil. That is why everybody now is talking about me. Niliwaambia aje, kila live in the next 5 months, you'll be talking about who? Chira, nobody else. I worship who? The devil. Thank you. Ngoja tu. Anaweza nyamaza hapa. RIP Chira. Live zote. Kila mtu aniongelelea. Na uko msoto, wewe ngoja. Ile pesa niko karibu kupata wewe uta.
Up to there, is life spiritual? Yes or no? Up to there, is Truth Watchdog the only real storyteller who can take you from point A to point B? Yes or no? Divinas, nimesema mtu unacheka ehe. Usicheke ehe. Ah ah. One emoji. Ehe. And for my haters, tafadhali, thank you, because you're making me a better version. Not too many emojis. Ehe, just one. So, at this moment, and I want to prove to you, wait, two videos. Let us check. Had the devil already started doing good for Chira? Yes or no? Watch. Mimi nakwambia, mimi ni mtu mmoja. What is happening? Oh, sawa. Okay. So I want to show you something. Guys, and please, listen. Nimeambiwa ni buy time kidogo tu. And listen, guys. Whatever you're going to watch here, if this night you are not going to open your third eye, at this night, wow, kuna magifters walinipea hearts. Oh, thank you so much. I appreciate, guys. Kuna mwingine anasema Jerry's daughter. Let me look at your face. Jerry's daughter anasema mapua. Let me look at your face. Jerry. Yaani unaona mapua yangu na wewe uangalie forehead yako. Jerry forehead, wewe kwanza inafaa kuwa unatembea hivi. Unaona hivi? Yeah. Oh, thank you so much for the heart. Guys, thank you. Please gift me. Gift me. Yeah. Jerry. Unaenda kama umeshikilia kichwa yako ama nini? Or you go like this. I'm buying time for my guy here. He has asked me nimbuy time, so I'm buying time, guys. Acha ni buy time na huyo Jerry. Watu wengine wakisema kichwa ni akili, wewe kichwa ni mzigo.
Hivi. Jerry, I'm joking. Don't take it serious, bwana. It's just a joke. Kwa poa. Can I go?
Yes, ina transfer hapa. Simu itanini pole pole.
Okay, nimeambiwa niende commercial break. Wacha niende commercial break, guys. As a hebu nisikie wimbo yangu. Utaniambia ukiwa ready niendelee. Acha niende commercial break, yes. Hizi stands. Ah. Commercial break, guys. Ah, hiyo ni ya mahaters. Nimetoka kazi ya lu na nimepata mshahara. Ay, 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 mama, mahaters mko wapi? Yeah, hakuna plan B hapa. Okay, hakuna plan B hapa. Hapa fans wangu. Hapa ni mafans wangu, au wengine ni madhafa.
Hapa hii space ina mata kubanja na mi unless ni Benjamin au Kapa. Antaka 16 rounds anaitisha ka Glock. Watu wangu wa diaspora ni wa shift ka clock. Sikuandika
Ni ukweli watu wangu wa diaspora ni washifti kakloga.
ila
Asante sana mpenzi mtazamaji.
love you ilikuwa
Ndio sehemu za kwanza tunakuingilia.
typo na
Tukiambia mahaters, tafadhali songesheni suruali juu.
balance.
Hii inaenda speedy. Haya. Let us concentrate, guys. Uko poa? Niendelee. I was buying time for my manager here. Okay, I was buying time for my manager, so I just have to rush. Okay, now by the way, wale wasioniita maskini, asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki, maana dada zangu hapa na ndugu zangu mtanisaidia, nitakuwa tajiri. Alafu I want you to watch this video, check the backgrounds and tell me
Brian Chira, and let me be honest about what has been going
you can't see the pattern. Leo bibi amedoze angekuwa ametusiwa. Ya najua nilioa mamako.
Hapa
Okay. Haya. Now check here. Okay? Check here. Check the background. Check the kinds of cloth. Okay? Check the kind of cloth. Check the way this boy looks. He's thin. His eyes, the sockets are sunken. Can you see? Guys, are you seeing what I'm seeing or what? So this tells you, this is what God makes his people to go through. Only those who can persevere such moments are the ones who live to tell a story of success. But most of us, when we are in these moments, we are in these guys. Where do we go? Where do we fall? And then the surrounding environment is very unsupportive at the moment. So this is the kind of an environment God had put Chira. And was Chira happy? Watch.
on in my life for the past 2 weeks. I'll be honest and I'll speak the truth. God, you're my witness. I have had to run away from hotels. I have had to run away. I have had to shook up.
Wachana na mambo ya kushuka.
Kama chocolate.
Brian Chira.
Now,
Me, I'm a demon.
before he says he's a demon, now check the kind of clothing, check the background. Now he has chandelier, he has wardrobe, wall units, everything. This is where he pronounces he's a what? He's a demon. And what job was this Chira doing? Nothing. He was doing a lot of nothing. Guys, are you connecting? Aya, kuna kimwanamke kingine hapa kinanyesha kinaniambia jinga sana wewe. Wacha kunona uso. Agnes, wacha kunona uso. Naona akili kidogo. Are you seeing? Are you seeing? No, ukinitusi expect me kukutusi. Mi si Jesus nitakuwekea the other sijui shavu ingine ati mtu akikupiga upande huu piga upande ule mwingine. Nani? Ngoja, your comeback is here loading. Are you seeing the background? I hope you guys are connecting. Apart from the jokes and this, apart from the jokes, I hope you're connecting. So, wakati anasema haki ya Mungu, already Ashaonjeshwa the tip of life ataishi. Ndio kwa maana funny thing, wale watu walikuwa kumweka kwa hii nyumba are the same people wamekuwa mentioned na kale kagei. Mnashika point ama mshiki? Mbona mshiki wa Kenya? Mbona mwelewi? Mbona mfuatilizi haya maneno? Mumeelewa? Mnaelewa nangu? Funny thing, the same same people who put Chira in this now good-looking environment are the ones who have been mentioned in the saga of the 22 million. And now after doing the M-Pesa, after doing just little mathematics of the figures mentioned, we get 22 million plus 1 million, which Kenyans raised. Na wanapiga mdomo hapa wali raise 8 million. Bwana wa mabwana apewe sifa. Bwana wa mabwana apewe sifa. Be praising God in everything you do. For the Bible says, to whom much is given, so is much expected. To whom wealth is given, so responsibility of using that wealth is expected. Are you seeing, guys? Are you connecting? Are you connecting the dots or you're not connecting the dots? What is wrong with you? Connect the dots. Mwache kujifanya kama wale watu wenye hawajai understand ati "Oh God of all creation", alafu kwa hapo busy kusema "E Mungu nguvu yetu." Oh God of all creation ni "E Mungu nguvu yetu." Oh God of all creation ni "E Mungu nguvu yetu." Wake up. How is oh God of all creation, E Mungu muumba wa vyote, become "E Mungu nguvu yetu"? Ai? Wake up. Ask God. Kama kuna kitu yenye unafaa kuuliza Mungu, stop praying for riches. Thank you so much for becoming members, guys. Stop asking for riches. You will die poor. Ask for wisdom and ask for the spirit of discernment on every single day. Seek for the spirit of discernment. You will see a liar in their bones. You will see a murderer in their soul, how they are burning already for taking a life. You not just see their eyes here claiming to be clever, claiming to be smart. Eh? Sijui, sijui, sijui. You will see their lies inside. Ask for the spirit of discernment and ask for wisdom. Through that, using wisdom, you will grow wealth. The spirit of discernment will deviate you and it will correctly direct you to the right people, destiny builders. And it will take away all the tunungunungus, frenemies. Chira gave in to the devil. He pronounced the devil as the God, as the final, the giver, and he had everything. But the devil does not take away the frenemies because he wants you to slide so that he can have that which he gave you as quick as possible and go use it as a bait to the next victim. Bwana asifiwe. Mimi sitiche sadaka ya 310. And I have a person who taught me the Bible. He did theology classes. I was only listening to him. He read the Bible 3 times for me. I understood nothing. But I asked God, instead of me understanding a book of man which has been so much changed to suit the desires of those who rewrote your word, please give me the understanding without reading. Give me the knowledge. I can tell you, watu wenye tulisoma nao Robate College, mko wapi? Tell them I got distinction 2. And do you know what was funny about distinction 2? I never stepped in a class for a whole 1 month.
But I was smoking weed. And when I sat for my exams, everyone was copying from me. Wako wapi? Watu wa Robate? Ask them. Watu wa Robate, I got a distinction too. I never stepped in a class. When people were working with books, doing revision, I understood why are you so much concerned about the books. Sikuwa naelewa mpaka nikachukiwa, unaelewa? Nikachukiwa because mimi nikiingia tu kwa daro mimi nanuka tu moshi zangu zimeiva iva kiasi, naenda nakaa chini ile kona yangu, naenda naangalia kama niko na githeri yenye nilibakisha juu nilisahau kudish jana, na kula na dose kwa kiti hivi, unaona hivi inaitwa locker hivi. When the exams were there, watu walikuwa wanakimbia kwa choo, kumbe wame roll mapepa. I had my friend called Ken. Ken failed like nobody's business. Right now he's a GSU. Ken alikuwa na Mwakenya ingine bro. Yani after the exams I was looking at these guys and I was like, hizo karatasi mngenipatia tu ni roll kishash bro juu Hazi karatasi yote umeharibu, umewaste, umeandika hizo vitu na hakuna kitu ilikam bro. Si wewe ungekuwa unafaa unafikiria, cheki hizi pepa za kole zinatakaga u apply knowledge, it is applied knowledge. Si eti ni vitu umesoma, applied knowledge. Yani lazima ujue vitu, out of the custodium of your mind. Lazima ukuwe na general knowledge, so it's applied knowledge. Vitu zenye umesoma hapo ngapi zimekam? They failed. I got a distinction. It is still there. It is still there. Mnaweza enda muangalie. Huyo mvuta bangi ndio alichange the history of Robate in the whole of Meru. Kulikuwa na college ingine hapa inajiita, hiyo college iko hapo nini? Chuka University.
University.
Those were the kinds of colleges, the universities that were being mentioned. Mvuta bangi peke yake ndiye aliput Robate College after 23 years of survival on the map of Kenya. One individual, on my own. Until the teachers started loving me. Hey, good, you have done this, you have done this. So don't seek for all this knowledge of the human yenye wanataka we ujue ndio uambiwe you are smart. No, go and seek for one thing in your prayers. Hata ukivuta bangi. Mimi nilikuwa naombanga God hivi nikiwa kole. Mungu, nasikiaga hii kitu ilikuwa kwa kaburi ya mfalme wako King Solomon. Mimi sitaki ufalme, mimi nataka tu your wiseness. Mungu, kama unaweza nisaidia tu na wisdom, unaelewa? And trust me, I used to think God does not hear the smokers of weed. I was honest in my prayers. And trust me, up to date, I look at things, sometimes I don't act or I don't react. And I tell people, give me time. Just give me a little time. Just a little time. Let me just look into this thing again. I have not understood it. Can I look into it again? And the moment I look into it, trust me, my friends, you're going to be surprised. Are you getting surprised right now what I'm showing you? Yes or no? Wewe unasema not yet. Umekuja hapa saina kihara yako, mea nywele ufikirie. Let us go back. Let us go back. So we have seen the backgrounds. Background ni shida. Nguo zenye Chira amevaa ni shida. Sura yenyewe inakuonyesha amekonda, makunyatu, sunken eyes. This is a sign of poverty. This is a sign of suffering. Then I worship the devil. Look the face of Chira. Just a minute, guys. I want to show you the face of Chira. Look the face of Chira. You cannot tell it is the same person. You can't. Look.
Aki walai, I worship the devil. For real, I worship the devil. Aki, for real, I worship the devil. That is why everybody now is talking about me. Niliwaambia aje, kila live in the next 5 months.
Boy ako na mashavu. Boy ako na mashavu. Boy ameweka nywele kalkit. Sijui ni kalkit ama ni kali. Kali hiyo. And what happened? He said in March he's flying. And in the next 5 months you'll be talking of me. Bado hatujaongea kuhusu Chira. Wale wanafikiria Chira is done. No, you will have to talk about Chira because life is spiritual. You like it or you don't. Me, I've tried to walk out of this thing. But every time I sit down, I look into it again, I feel like there is something you have not exhausted. There is something you're leaving hanging. So, wewe unataka kuniambia Chira kulia, oh, nimeachanishwa, I do not have a friend, I have no one to call a friend. And when you pronounce that, what is spiritual, they know what I'm saying. When you pronounce you have no one, the devil will present himself as the first one. Yes, I'm here. Why are you saying you do not have everyone? Yeah? God has abandoned you? Oh no. Your friends as well? Oh no. Anyway, you can be my friend. It's your choice. And you make that choice. And that's it. Sign a deal. Sign the contract. Little boy, sign the contract. You sign the contract, you seal the deal. That's it. Jerry. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, walimwasi Mungu wao. Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, walimwasi Mungu wao. Yeah. Are you getting the point? Hizi modobu zinaniuma. Modobu zinaniuma. Why? Charlene, thank you. Love you too. Are you getting the point? This is not a joke. It was all here. It was all paraded for us. But you have not been joining the dots. Alafu, wahusika au pia wamekuwa wakiproduce evidence. There is this video that I was so much like, yani hata kwa familia ya Shosho, these people penetrated familia ya Shosho mpaka wakaanza kudiscuss mambo kwa mgongo ya Shosho. This is deep shit, man. Walikoroga familia mzima until the family was against each other. Let me, Truth Watchdog. Let me search for Truth Watchdog. Let me search for Truth Watchdog on TikTok. I think the video is there. Thank you so much. God bless you. Just a minute, guys. I want to find Truth Watchdog on TikTok. And once I'm found, I'm going to ask myself, how did you put this video on? Because of because. Watch and
Hebu jiulize swali. Information hadi imefika ule jamaa wa Truth Watchdog, imagine.
Vitu zenye sisi tulikuwa tunajua. Hebu jiulize swali, mbona Obidan anajua mpaka zimefikia ule mtu anaitwa Truth Watchdog? Hello, sir. What is it that you know that I'm not supposed to know? And then you record people, and now you record even your own mistakes.
Vitu Zenye sisi tu peke yake tu tulikuwa tunajua, Betani bwana anajua. Hebu jiulize swali, information hadi imefika ule jamaa wa Truth Watchdog, imagine. Vitu zenye sisi tu peke yake tu tulikuwa tunajua, Betani bwana anajua. Hebu jiulize swali, information hadi imefika ule jamaa wa Truth Watchdog, imagine.
Alfajiri ya kupendeza ni siku njema, siku yenye baraka. Jua kwisha chomoza, lamsha wote waliolala. Ndege nao wanalialia kumshukuru Mungu. Njoni baba mama na watoto, njoni nyote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Ha! Yeah! When you just sleep, let me tell you, when you are a person who seeks God's guidance, you seek God's spiritual intervention. When watu wako busy kung'ang'ana, kutafuta pesa, wakuwe rich, wanang'ang'ana huku kuforce life na magari. When you are sleeping just like this, information, chakula and everything that you need to know comes while you are still.
Vitu zenye sisi tu peke yake tu tulikuwa tunajua, Betani bwana anajua. Hebu jiulize swali, information hadi imefika ule jamaa wa Truth Watchdog, imagine. Vitu zenye sisi tu peke yake tu tulikuwa tunajua, Betani bwana anajua. Hebu jiulize swali, information hadi imefika ule jamaa wa Truth Watchdog, imagine.
Ngai morathimi kerathimo. You see? See? Wewe kazi yako ni kurekodi watu, kurekodi watu, kurekodi watu, hata wakiwa kwenye, unataka tu hao ndio kwa makosa, kuwarekodi, kuwarekodi, uko kwa makosa, unajirekodi, unaweka nje, tunapata stop, record, play. We mentioned the alleged murderers, Alec Momanyi. Why is Alec Momanyi in hiding? Why is it Baba Talisha is not talking about anything to do with what could have killed Chira? It is just about money and money and money all over. Alafu anajaribu kuitana against Shosho. That is so unfair. It's unfair, bro. Whatever you're doing, man, it's gonna eat you. It's gonna grind you. It's gonna crush you, man. The devil has no friends. You can do that for some time, but later on, it's gonna pick up with you and nobody's gonna be in your defense. You better pick. No. Sasa watu wanapumbazwa. Sasa watu. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Hao wazee msicheze na hao wazee wa Kikuyu. Ukiona wanakuja hapo na mangozi na mashuka na wajavaa ngodha, huyo ni mzazi anakulaani. Huyo ni mzazi. Laana ya hawa wazee inafuatanga mpaka mtu anaenda na commit suicide. Adoanyoba. Am I lying? Those old people, when you see they come and they curse boys who have been maybe raping women, have been stealing property within the small villages. When those old Wakikuyu, they are called Kikuyu elders, when they come in those mashuka zao, I'm telling you the truth, hii ni kitu nimeona. Wakuja walaani hapo, akia nani, watu huwa waishi. Na kwanga ni hivi. Na hakuna mtu anakuua ati wewe ulishikwa ukaua. Unasikianga tu kama mtu kalienda kakajiua, kalijihang kwa ndizi. Unaweza imagine mgomba ndizi iko na nguvu inakunyonga unakufa. Unasikia tu 1 2 3 4 5. Unasikianga tu kijiji kiongea huko chini chini. So unasikia wazee walikuja, wazee walikuja, wazee walikuja, wazee walikuja. Niko dhuku, niko dhuku mono. Gai. Mwamenya mwana wa Joseph. Aliko. Oja manene, ni fita. Ni fita ni yakwa. Yako neke. Gai. Hey, uri kwenda kumenya. Mwizi.
Eh?
Mwizi.
Nafanya?
Na Kikuyu.
Moi, hiyo ni Kiembu.
Moi ni Kiembu.
Moi ni Kiembu.
Muici ucio ni muici, ni muici eni kana ni akwa eni na ndĩrakwĩra mwana waku mwĩre athiĩ aone sijui nani wa nani awapeleke kwa elders wakuwe cleansed, lakini watakufa.
Muici, muici.
Unasikianga watu wa kijiji wamechukua watoto wao tu watoto usiku wamepeleka kwa wazee. Wei, ona ũcio, ona ũcio, nĩ marakwa ĩni tega tega makue ĩni nĩ mũici ũcio. I'm telling you, those old men hawatatumia fare yao, hawatatumia credit yao ati tuende tukatakase kijiji fulani. Ufikirie it will go scot free. Forget hiyo, sahau kabisa. Those old men, whatever they do, I don't know what they do, but whatever they do is much more dangerous than nuclear. You can lose your whole village. And if you let them do that thing without you guys going to your knees, bowing, asking for forgiveness, admitting, first of all, you have to admit you are a thief, you have to admit you are a rapist, you have to admit nini, so that the law can take its course. They might forgive you. But if you allow them to go ahead with whatever they went ahead, next day, what did you see? After the elders came, did their thing, what happened to the grave? Wena wako magoko. Angalia ng'ombe ingine nasema ati uongo. You are not even watching.